Kanisa, huu ni moyo. This is the heart biological. Na huu moyo mnavyouona una damu kanisa. Na kina mama wakiona vitu vya namna hii hata nyama wanaweza wasile. Huu ndio moyo wa wanadamu wengi, mioyo yenye damu. Watu wanakuja kanisani lakini mioyo imechafuka. Wanakuja katika nyumba ya sala na wala si walaumu, wamwendee nani isipokuwa ni Yesu. Wamwendee nani? Na moyo huu kanisa. Kwa hiyo huu ndio moyo wa mwanadamu kama mnavyouona. Na moyo huu wanadamu kila siku tunauchafua kanisa. Moyo huu watu wanauchafua, wanaroga, lakini wanakuja kanisani. Watu wanakuja kanisani lakini ni wazinifu. Wanakuja katika ibada na wanaimba twendenda Zayoni. Which Zion are you going? Sayuni gani unakwenda? Hii ndiyo mioyo yetu. Na watu, nichukulie kinywaji kingine amen. Watu wanakuja kanisani lakini hawatoi zaka na sadaka. Wanauchafua moyo, wanauchafua moyo kanisa. Ndivyo maisha yalivyo. Watu wanakuja kanisani lakini hawasalimiani. Ni moyo tu huu unachafuliwa. Maisha hayo mpaka lini? Mpaka lini maisha hayo? Umebatizwa sasa kanisa. Huu ni mwaka wa 40 huko kanisani, na mafunzo unayasikia every day and then today and tomorrow, lakini una mtu usalimiane naye. Maisha hayo weka tu baba, mpaka lini? Maisha haya mpaka lini? Weka baba, mpaka lini maisha haya? Mpaka lini mtu aenaro? Nasikiliza, kwa sababu moyo huu umetiliwa neema, lakini neema ni ya shetani. Unahitaji neema ya Yesu ubadilike. Jamani, haleluya Bwana. Hebu chukua maji hapo mzee. Moyo huu haijalishi ya kwamba umechafuka kiasi gani, Bwana anapoumwagia maji ya uzima unatakasika. Jamani, Bwana asifiwe. Unatakasika, haleluya kanisa. Na ndiyo maana katika ibada ya leo ninapohitimisha juma hili, naomba ya kwamba Bwana auoshe moyo wako. Naomba ya kwamba Bwana akutakase, utakasike, usiwe na harufu. Jamani, haleluya Bwana. Naomba Mungu wangu wa mbinguni, takasa mioyo ya wazee umri ulioenda hapa Hedaru. Takasa mioyo ya watoto, takasa mioyo ya vijana, maisha yetu yawe na badiliko. Jamani, Bwana asifiwe. Moyo huu sasa kanisa umetakasika, haleluya Bwana. Jamani, umetakasika, Bwana asifiwe. Kristo anapoutakasa moyo wako, hatua ya pili. Hatua ya ngapi? Mwambie Yesu, moyo wangu umetakasika, lakini bado ni mgumu. Na Biblia inasema neno la Bwana ni upanga. Haleluya Bwana. Jamani, haleluya kanisa. Kwa mwambie Bwana, ukatekate moyo wangu uwe na shepu unayotaka wewe. Si museme amina watu wa Hedaru. Bwana anaukata kata moyo wako kupitia neno lake. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Sikilizeni watu wa Hedaru, moyo huu unapokatwa katwa, hiki kangi umekuwa mlaini kama moyo wa nyama. Haleluya kanisa. Sikiliza hili, huu moyo ukishatakaswa, ukikatwakatwa, hatua ya tatu unawekwa katika safuria. Are we together, church? Sikiliza, katika illustration ya leo, safuria ni kanisa. Jamani, safuria ni kanisa. Haleluya Bwana. Kwa hiyo Bwana anapokuita utoke huko, anakuleta kanisani. Sikilizeni, msichanganye theology. Hakupeleki mbinguni, anakuleta kanisani. Ndio maana nimewaambia njaa isikutoe kanisani. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisani analeta kukufanya. Akikuleta kanisani, hakuachi tu hapa kanisani. Washa moto. Sikiliza illustration ya ubiri la leo hili. Nani ajuaye huenda utaokolewa. Kwa hiyo Bwana anakuweka wapi kanisa? Kanisani. Akikuweka kanisani, anawasha moto chini. Tuvone tu unegurumisha. Hebu mgeukie mwenzio mwambie Bwana anapowasha moto usitoke kanisani. Sikiliza hili, Biblia inasema neno la Bwana ni moto ulao. Haleluya Bwana. Kwa hiyo neno la Bwana linakufanya uive kwa ajili ya uzima wa milele. Na sikiliza hili, unapokuwa kanisani hapa, unapokuwa wapi wapendwa? Kanisani, Bwana anakuchoma. Bwana anakuchoma kupitia Biblia, anakuchoma kupitia majuma ya wakili, anakuchoma kupitia kesha la asubuhi, anakuchoma kupitia kanisani. Sikiliza hii, wakati mwingine akikuchoma utaungua, usitoke kanisani. Sasa unapokuwa kanisani, moto unapowaka unaomirira mwasikia nikwira unaomirira. Bwana anachofanya anatia mafuta. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa mujibu wa unabii, mafuta ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anamwagwa katika kanisa. Haleluya wapendwa, jamani, haleluya wapendwa. Sikiliza hii, Yesu anajitambulisha kama neno na neno ni moto, na Roho kama mafuta anakuwa ndani ya safuria kukusaidia uive. Kama unakataa fundisho la Roho Mtakatifu hauna uzima. Hiki kanji Yesu ekiakahush aho Roho yuko kanisani, mfumo egarusha garusha kanji nekao ungue sehemu zote. Jamani, Bwana asifiwe. Hoshe hate pere ukiche wagaruka. This afternoon ninapohitimisha wasilisho hili, nalitia kanisa mikononi mwa Yesu, nalitia